Subscribe The Third TV.
Check it to my happy, check it to check it, check it to check it to my happy,
Idea ya video ni kali sana sana sana. Sauti ya Lulu Diva inazidi kuimprove siku hadi siku, yani anazidi kuwa na kasauti fulani katamu, makeup imekaa pake sana, na umesikia kibwagizo iko ambacho mara nyingi tunakisikiaga katika movies za kiganga, cheketu cheketu, sijui nini, hizo ndo nyimbo za waganga, ambapo Lulu Diva yeye ametumia kama chorus na Nandy amekuwa ndo muitikiaji katika iko kipande. Basi sawa.
check it to check it to my happy. Mlete kwenye chupa umuweke na
Anasema kwamba msogeze, mlete kwenye chupa umuweke. Sijui unaelewa. Kwa hiyo maana yake ni kwamba hapa unajua sanaa ni kama elimu fulani kwa baadhi ya watu. Kwa hiyo hapa kuna mtu ambaye anafundishwa kwamba okay, kumbe kuna namna ambayo unaweza ukafanya ukamchukua mtu ukamfungia ndani ya chupa. Huyo ni mwanaume huyo, hata mwanamke. Unapokuwa kwenye mahusiano afu anakuzingua zingua, chukua, kamata, weka kwenye chupa. Ili mradi tu asikuache. Then what?
yake yote, asisumbue chochote, msogeze mlete
Sasa maana yake ni kwamba Diva anajaribu kutuelekeza ama kutufundisha
kwenye chupa umuweke,
anajaribu kutuelekeza kwamba okay, unaweza ukamchukua ukamweka na asifanye chochote baada ya kumfungia katika hiko chupa, alafu anaonekana akiwa anapuliza kibuyu, kwa maana kwamba maudhui yote ya huu wimbo pamoja na video ni kuhakikisha kwamba ana represent vile vitu ambavyo wanawake ambao wanafanyaga kuroga kwa waganga, kuwaroga wanaume zao wanafanyaga. Lakini sasa nini unaifundisha jamii kutokana na huu wimbo?
sumbue chochote.
Hapo mmeona kuna njiwa anadumbukizwa katika tundu. Huo ni mtego wa panya huo nadhani.
Alikuwa juu upande wangu wa pili, so mtungi tu jogo wake ntampangiri.
Wanazidi kuwapatia tekniki za kufanya watoto wa kike ambao pengine wanaweza kawa mieyusho. Nandy katika uandishi wake anasema kwamba yeye alikuwa juu upande wangu wa pili, msinione mimi niko vizuri vizuri, mnaniona mpole, lakini upande wangu wa pili naweza nikampangiri jogo wake. Nadhani watu wazima wenzangu hapo mshanielewa kwamba sasa hapa tunafundishwa kwamba kumbe kuna uwezekano wa kumtia ngiri yule bwana, au sio bwana? Alafu jogo wake akawa ndo hivyo. Sijui mnanielewa nyinyi Waswahili. Basi tuendelee kusikiza.
Tucheke tu maembe, cheke tu cheke tu.
Tukiachilia mbali maudhui ya hii video, narudi tena katika the way wameifanya video yao. Jamani, video ni kali, nimependa dancing, nimependa outfit, nimependa makeup zao. So sio wote ambao wamepaka makeup, lakini wamehakikisha kwamba yule mwimbaji mwenyewe, yani Lulu Diva pamoja na Nandy, wamependeza kinoma noma, kwa sababu unajua tena lazima tu focus na watu ambao wenyewe ndo wanaimba, lakini outfit mmeziona. Na kingine ambacho mimi ningependa kukizungumzia hapa ni the way Nandy anasupport watoto wa kike wenzie. Bwana, hii sio kitu kidogo. Nandy anafanya kitu kikubwa sana. Just imagine Nandy na ulokole wake, lakini ameamua kwenda kusupport nyimbo ambayo ina maudhui ambayo yanaendana kinyume kabisa na ulokole wake, mambo ya kufagilia waganga, kuelekeza watu namna ya kuroga, kuelekeza watu namna ya kumkomesha mwanaume wako. Bwana, sasa hii kitu bwana, tuweke pembeni kwanza masuala hayo ya kusupport ngoma yenye maudhui ya namna hiyo, lakini tuje katika swala zima la yeye kusupport wasanii wa kike. Juzi kati tu alifanya ngoma na Mimi Mars hapa, na ngoma ilikuwa ni kali sana, ikaenda mjini, lakini leo tunaona amefanya ngoma nyingine na Lulu Diva, kitu ambacho kiukweli kabisa ni watu wachache wenye kuweza kufanya haya ambayo Nandy anayafanya. Tunaona kuna wasanii wengi sana wanafanya ngoma lakini hawafanyi na wasanii wenzao ili kuwainua. Yaani hawezi mtu kufanya kitu na wewe mpaka awe na faida fulani anayoipata. Sijui mnanielewa. Lakini Nandy imekuwa ni tofauti kwa upande wake, amekuwa akitoa support sana. Tukirudi kwa upande wa Lulu Diva mwenyewe sasa, okay, wacha tuingie katika ukurasa wa Lulu Diva tuzungumze kutoka tunamuona jamani, au sio? Divana bwana amejitahidi sana kuhakikisha anafanya muziki na anaipeleka mbele career yake ya muziki, sawa? Anafanya kila aina ya njia ili tu aweze kutoboa. Kuna hii ngoma ambayo inaitwa Andazi, ngoma ambayo inaitwa Andazi alifanya vizuri sana, na waga anahakikisha anatafuta wasanii wakubwa ili kufanya nao kazi ili tu waweze kumboost. Na hii ngoma alifanyia promo kubwa pia, na kwa kifupi unaweza ukaona ni namna gani ambavyo anajitafuta Lulu Diva.
Kanipa zawadi,
Kwa hiyo dada anajitahidi sana, acha tumpe tu support yake, lakini mimi nadhani ni vyema katika kujitafuta sana ama katika kuhakikisha unapambana sana, ni vyema kuangalia ni kitu gani ambacho Jesus Kiswahili unakirepresent kwa Watanzania ama kwa jamii nzima kwa ujumla, kwa sababu unapofanya kitu wewe kama msanii kioo cha jamii, basi ujue kuna watu wengi sana wanakuangalia na kuna watu wengi sana wanakusikiliza na kuna watu wengi sana unawafundisha kitu. Sasa Divana nadhani next time atakuwa makini sana katika kuhakikisha maudhui ya nyimbo zake ama maudhui ya kazi zake za sanaa yanakuwa yako vizuri, yani si unaelewa tena kwa sababu unaweza ukafanya kitu ukakiona ni kitu cha kawaida, kitu kidogo, lakini huwezi kujua kinatengeneza nini kwa mtu gani na kitaleta matokeo gani hapo baadaye, na itakuwa ni shida kidogo. Okay, sasa mwisho nimalize kwa wale watu ambao wamekuwa mkiamini kila kitu ambacho kinaendelea katika mitandao ya kijamii, na ndio maana mimi niko hapa kwa ajili ya kuclear ama kuclarify vitu ambavyo vimekuwa vikitokea, na kama wewe ni mfuatiliaji wangu mzuri, basi utagundua kwamba mara nyingi 99% habari tunazokuletea hapa zinakuaga ni za ukweli kabisa, na uaga tunaondoa zile nongonongo ambazo zinakuwa zimeitanda habari fulani ambayo pengine inakuwa ina trend huko Instagram. Tukija hapa tunaizungumzia na kuichambua vizuri sana na kukupatia mwangaza. Sasa hii issue ya Lulu Diva na Nandy, ambapo Lulu Diva alisikika akiongea na mganga, sauti ikatrendi. Nadhani sasa mtakuwa mmeelewa kwa nini walifanya hivyo, ilikuwa ni katika kutafuta kiki. So ukikutana na wataalamu kama sisi ambao tunajua kipi ni mchele na kipi ni pumba, basi inakuwa ni heri yako, kwa sababu tukikufungulia code unakuwa unaelewa kwamba okay, hii ni kweli na hii sio kweli. Kwa hiyo kusubscribe katika channel yetu ni jambo moja kubwa ambalo umelifanya ukiwa kama ni mpenzi wa entertainment, kwa sababu naonaga comments za watu wengine wanakwambia kwani nyinyi hamna vitu vya muhimu vya kutangaza? Jamani, sisi tumebase katika entertainment, so kama wewe hupendi entertainment, please you can unsubscribe na kwenda zako mwenyewe huko katika ITV ama wapi ambapo wanakupatia zile hard news. Sisi hapa tuko na entertainment mwanzo mwisho, kukufungulia codes, kukuletea habari zinazo trendi mjini, kukuchambulia maisha ya wasanii, habari za wasanii wako unaowapenda, kwa sababu wako hapo ili kuweza kutuonesha maisha yao, lifestyle pamoja na kazi zao. Sawa eh? Kwa sisi tuna deal na wao. Kwa hiyo wewe kama unahisi labda unapenda siasa, unapenda habari ngumu ngumu, ITV iko kwa ajili yako, TBC iko kwa ajili yako, sio? Mi guys sina la ziada, lakini Lulu Diva Gogo kazi ni kali, ila make sure unakuwa makini sana na maudhui ambayo unayatengeneza, kwa sababu jamii yetu bwana, yani unajua kuna watu akisikia tu kitu kafanya fulani kwa sababu ni star, basi anaingia mkenge chapu na yeye anaenda kuiga. So unaweza ukajikuta unapoteza watu, lakini pia ukitumia vizuri platform zako pamoja na jina lako, unaweza ukajikuta unasaidia watu wengi pasina wewe mwenyewe kufahamu, which is very good thing. Na mimi sina la ziada, tukutane tena next time. Bye bye.
Sababu leo nina miadi, leo weekend nini, lakini naogopa jinsi ya kwenda kumwambia mtu nataka condom moja kwa moja. Nikamwambia usijali, mimi naweza nikaenda pharmacy kwa ajili yako, na nilipofika wala haikuwa ngumu kwangu, kwa sababu nilimwambia tu dada kwamba mimi nahitaji condom, na alinielewa. Akaniambia unahitaji Kiss condom, nikamwambia yes, kwa sababu hiyo ndo condom ambayo ni laini na ni nzuri sana, na nina imani rafiki yangu ataenjoy tendo, kwa sababu Kiss condom ni laini zaidi ya harufu.